Tumekushukuru kwa yote ambayo umetutendea kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba na mwezi wa nane ambao umepita. Baba, tunakushukuru. Tumesema shukrani zetu asubuhi katika maombi DNA yako Bwana. Tunaomba pia tukushukuru kwa sababu uliutoa mwili wako ukaimwaga damu yako kwa ajili ya maisha yetu. Katika ulimwengu wa roho natangaza ya kwamba tumenunuliwa kwa DNA ya Yesu. Sisi ni mali yake. Tujapopita katika majira tofauti tofauti chini ya jua, tunajua ya kwamba tumenunuliwa na Bwana Yesu. Wewe ulimwengu wa roho, nyamaza kimya, wachawi. Itakuja itoe uamuzi kesho. Ile roho ya hofu, wewe roho ya vita, wewe roho ya kumwaga damu, ewe roho ya mauaji, ewe roho ya Freemason ambayo umetoka katika nchi za wazungu na kompyuta zenu na mitandao yenu na mitego yenu na silaha zote ambazo umetunga kwa ajili ya tangazo la koti, kabla ibada hii tunawafyeka, tunawabomoa, tunawayeyusha katika jina la Yesu. Tunaunganika na wateule wengine tukiombea barabara zote, tukiombea kaunti zote 47, tukiombea mikoa yote katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu. Yote ambao wametenda usiku wa leo, wale ambao watachinja, wamepanga kuchinja kondoo, kuchinja watu kwa ajili ya nchi ya Kenya ili iweze kumwaga damu, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama kwa neno lako Baba. Unabii umeisha tolewa ya kwamba kutoka nchi ya Kenya utatuma mishonari wengi, utatuma wachungaji wengi watakaopeleka injili katika nchi zingine, na itakuwa hivyo Bwana. Kwa hiyo hiyo roho tunasema ianguke. Hao wakuu wote tunawaguanika na wateule wengine tunawaangusha kwa jina la Yesu, tunawaangusha kwa jina la Yesu. Lolote itakalotangazwa Baba, amani itakuwepo. Baba, asante. Tumekataa roho ya mauaji. Leo tunapokunywa na kula meza ya Bwana ambayo ni DNA, Baba, tunainywa damu yako na tunaula mwili wako. Tunakataa mauaji, tunakataa maroho ya kifo, tunakataa maroho ya mauti, tunakataa maroho ya mateso, tunakataa maroho ya umaskini. Kila ambacho kilikuwa ndani ya Yesu tunakipokea leo tena katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana upo upande wetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na tukuamini, sema amen.